Mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameibuka na ushindi wa mabao 4-0, mabao yalikuwa kambani na Meddie Kagere mawili, Chris Mugalu moja pamoja na Luis Jose Miquissone akikamilisha shughuli hiyo ya mabao 4-0. Dakika 90 zinamalizika, Simba anafanikiwa kukusanya alama 3 na kutimiza alama 13 akiwa kwenye msimamo katika nafasi ya pili alama 13. Anayeshika usukani ni Azam mwenye alama 15 ikiwa ni tofauti alama 2 dhidi yake na Simba Sports Club, lakini alama tofauti pia zikiwa zinalingana na Young Africans ikiwa tofauti ya mabao, Simba na mabao mengi zaidi ukitoa mabao ya kufunga na kufungwa ana mabao yasiyopungua 12 ama 13, 12 hivi nadhani ambaye ameweza kuyapata ukiangalia mchezo na kile ambacho amefanikiwa kuweza kukifanya. Mohamed Dewji ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi pale Simba, na kwa kiasi kikubwa mara baada ya mchezo huo alionyesha furaha yake mara baada ya kuweza kumalizika kwa pambano hilo na kuposti goli la Luis Jose Miquissone, akaandika mkuki wa moto, akaweka emoji za moto moto, aka hashtag akaandika goal of the season Luis Jose Miquissone. Lakini hakuishia hapo, furaha yake ilionekana kubwa sana kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania ambako aliandika alhamdulillah, football ya Simba hata ukikaa nyumbani hujutii kulipia kifurushi chako, akaandika mtangazaji bwana. Haya ni maneno ya Mohamed Dewji mara baada ya kuweza kumalizika kwa pambano hilo likiwa la kiwango cha hali ya juu. Nitakupa tathmini hapa. Ja, tuangalie kwanza Mohamed ameweza kuandika kitu gani kwenye Twitter yake. Baada ya hapo nitakupitisha tena kidogo kwenye mambo kadhaa wa kadha. Ameandika hii ndio mpira Birian Ngamia Miquissone, what a goal. Hii akiwa ameiandika kupitia Twitter yake, lakini akaandika Meddie Kagere bull striker, kitu ambacho pia kwa kiasi kikubwa ameonyesha furaha yake kubwa ya kile ambacho kimekwisha ama kimewezekana kufanyika katika mchezo huo, na hii ikiwa ni moja ya vitu vikubwa sana ambavyo Simba imefanikiwa kuweza kuonyesha kama reaction kubwa zaidi. 442 na strikers pacha ndio jibu pekee kwa Simba viwanja vya mikoani kuhakikisha kila nafasi inatumika vyema kwa kuwa hazipo nyingi sana. Meddie Kagere ni striker wa kwanza na Mugalu ni striker wa pili. Wameleta matatu kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania Mafande. Meddie Kagere MK14 amezaliwa kwa ajili ya kufunga na kufunga kupo kwa ajili ya Meddie Kagere. Hakai eneo moja, atatoka mashariki mpaka magharibi. Unahitaji combined marking ili kumdhibiti top class Meddie. Lakini Mwinyi Kazimoto, mvinyo wa Kitaliano unaozeeka na utamu wake. Bahati mbaya tu kuwa akili inataka ila mwili hautaki. Labda wamsogeze juu zaidi, wamweke mtu amkabie zaidi, zile kazi chafu haziwezi tena. Jonas Gerard Mkude ni roho kwenye eneo la kiungo, sio rahisi sana kuwakabia Bwalya, Chama na Miquissone, ila Mkude alileta pamphlet la kucheza nao. Kwanza yuko nyuma tena nyuma yao, na akipata mpira tu kazi yake ni kuhakikisha kwamba anaurudisha miguuni mwa Mpambe Nuksi Jonas Gerard Mkude. Mwambieni kocha JKT Tanzania, huwezi kucheza na Simba kwa aina ile. Marking ya mabeki, waambieni Simba inahitaji kukabwa na mstari wenye ushirikiano, man to man hailipi. Ukiwazidi nguvu watakuja na akili, ni hatari zaidi. Chris Mugalu akisimama mwenyewe ni aina ya striker asiyetaka kukaa kati ya mstari ya viungo mabeki, anakaa kwenye mstari wa mabeki kuzipata zile second balls na kuwaondolea utulivu na kuwasogeza wakina Chama karibu zaidi. JKT Tanzania sina cha kuwalaumu sana, mliamini kuwa uwanja sio rafiki kwa Simba, mkaishia kwenye game plan, tukae kisha tuondoke kwa counter. Bahati mbaya Simba walivunja press yenu kwa mipira mifupi na mirefu, walidhamiria pia kuwatoa mchezoni. Luis Jose Miquissone ana kazi moja tu, kuwatawala Golden Square, kuwaleta mabeki miguuni, tena miguuni mwake na kuweza kuwaimarisha na kuwaamrisha pia atakavyo. Hakabiki, hazuiliki. Huu ni ubongo wa Simba kwenye robo tatu ya mwisho, no hesitation. Kiulinzi Simba bado haijatulia sana, imejidhatiti tu kimfumo. Ukiangalia highline player kwa kuwa wanakabia mstari wa juu, pressing ya Chama, Bwalya na Miquissone ni hatari na wafanya wapinzani waone pichi ni ndogo. Bado defense haijapata mbiringe za kutosha.
ama za kuridhisha kusema kwamba sasa Simba wako mahala pazuri, kwa hiyo wanahitaji kupata hizo mbilinge, lakini kilicho ama kinacho tuua sio kudondoka mtoni, yani kwa maana kinachokusababisha ufe sio kudondoka mtoni, ni kushindwa kupiga mbizi na kuhakikisha kwamba hali inakuwa tete kwa upande wako, kwa sababu ukiangalia mambo yanakuwa mazito kidogo, kwa sababu ukiangalia mpambano na shughuli iliyopigwa kwa kweli ilikuwa ni mbungi kubwa, mbungi ya maana zaidi, na imepigwa mbungi ya kibabe, mbungi ya kiwanaume ambayo imewakutanisha miamba ya soka, na wazungumzia Simba pamoja na JKT Tanzania wakiwa ndo wenyeji wa mchezo pale Jamhuri jijini Dodoma, likiwa ni moja ya pambano kubwa zuri na la kiwango lilopigwa pale, tukishuhudia kazi nzuri sana inayofanywa na kikosi cha Simba, ushindi waliopata, lakini kazi nzuri pia iliyofanywa na kile ambacho alistahili kuweza kukifanya. Kwa hiyo congratulations Simba, hongera sana kwa kiwango kizuri. Sven kwenye akili mpya ya mastraika wawili mbele ya wanajeshi pale Dodoma imemlipa Mugalu Kamba, Kagere Kamba mara mbili, Joash Onyango, Babu na Pascal Serge Wawa ni balance ya mabeki wakati pale Simba. Akili ya Wawa na kasi ya pamoja, nguvu ya Onyango ni perfect. Bwalya ni kama ana ubongo miguuni, anasaidia sana Simba kwenye transition phase kutokana kwenye kujilinda mpaka kushambulia kwa haraka. Mohamed Hussein, Shomari Kapombe pembeni mwa uwanja ni kama wamewekewa simenti kwenye nafasi zao, wako kwenye baiskeli muda wote wa mchezo. Luis Jose Miquissone ni dhambi kuendelea kukaa Afrika, ameugeuza uwanja wa Jamhuri kuwa uwanja wa Mkapa. Goli moja na asisti moja. What a perfect combination, what a perfect player, what a perfect position pia ambayo ameweza kuionyesha kwa kiasi kikubwa, ikiwa ni moja kati ya kazi nzuri sana safi ambayo imeweza kuhakikisha kwamba shughuli inakwenda katika mustakabali uliokuwa umepangwa na uliokuwa ukistahili kuweza kuwa katika pambano hilo. Ulikuwa ni mchezo mzuri, ulikuwa ni mchezo wa kiwango ambao umepigwa kwenye uwanja ambao wengi hawakutarajia kama pambano kama lile lingepigwa kwenye ladha ilionekana ingepigwa kwenye pambano kama lile. Powerful and skillful Simba wana kombolezo vyote, muunganiko wa nguvu na ufundi pale unapomuona kwa kitungua JKT walikosa majibu na walipoamua kutumia ufundi wao, hapo ndipo kabisa daraja la pekee uwanjani. Magoli yaliyofungwa na washambuliaji wa Simba tunaita magoli halisi. Mshambuliaji goli la kwanza Kagere kafanya double movement, kwanza kaenda nyuma ya beki kasoma namba yake ya jezi, alafu mikimbio ya pili akaenda mbele yake na kupiga utosi mpira kambani. Goli la pili Mugalu akasoma namba ya jezi kaenda hewani kuliko beki bang kambani. Lakini goli la tatu combination ya jicho la pasi, uzito wa pasi na umaliziaji wa umakini, Kagere pamoja na Chama, penetration pass. Hivi Konde Boy alikuwa anahisi golini hakuna binadamu mwenzake, au what a strike technique na power, hakuna namna yeyote ambayo goalkeeper ana haki ya kuokoa. Kuna baadhi ya mechi kocha na wachezaji mnanyosha mikono juu na kusema fair play, tumekubaliana na watu waliokuwa na ubora hali ya juu zaidi yetu. JKT Tanzania wamefungwa ukiwama wamefungua ukurasa pia wa kufikiria mechi ijayo, na hakuna kingine wangeweza kufanya. Hii nadhani ni moja ya vitu bora sana ambavyo Simba wameweza kuvifanya. Magoli 4 katika mchezo ambao walistahili zaidi ya hayo magoli, lakini niseme hongera sana kwa kiwango kizuri. Hii ni salamu nzuri sana kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi. Young Africans wenyewe walitoa salamu ya mabao 3 dhidi ya Coastal Union kunako dimba la Mkapa Stadium tarehe 18 Oktoba. Simba alisana kutoka sasa, tuombe uzima kutoka kwa Mwenyezi Mungu.